Vibaya, dunia sio mbaya. Basi tulivyoendelea mbele tukajifunza pia kwamba ukatili unaonekana katika nyanja mbalimbali na unasababishwa na mambo mbalimbali. Tukataja ulevi uliopitiliza kwamba ni chanzo cha ukatili na mambo mengine ya unyanyasaji. Katika hilo tuliona kwamba mtu anaweza kunywa na akarudi nyumbani kwake na akataka kumwingilia mkewe kinyume kwa sababu amelewa. Kwa hiyo inaleta unyanyasaji sana. Kinyume na maumbile ni dhambi, sio?
Ndiyo baba.
Tunaweza kusema chochote.
Ndiyo baba padre.
Ya.
Tukisoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi, anasema sura ya kwanza aya 26 hadi 27. Kwa hiyo Mungu amewaacha wafuate tamaa mbaya, hata wanawake wanabadili matumizi yanayopatana na maumbile ya miili yao kwa yale yasiyopatana na maumbile. Na wanaume hali kadhalika wanaacha kufuata matumizi ya mume na mke, wakawakiana tamaa wao kwa wao.
Asante sana. Basi hilo tukaendelea mbele. Baada ya ulevi tukaona pia kuna tatizo la ushoga katika jamii yetu, na limeguswa kidogo na Mbukwa hapa. Amebatizwa jina hilo na Mbukwa. Basi tukakemea hii tabia ya ushoga, tukaalikwa tuweze kuifundisha kwamba watu wasijiingize huko, na tukapitia pia maandiko, sio yanayopinga ushoga.
Ndiyo baba.
Nani anakumbuka?
Ndiyo baba padre.
Kamendo anakumbuka. Athibitishe na maandiko hilo. Karibu.
Ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya 6 aya 9 na kuendelea kule mbele, na hasa wanafunzi wa zamani wakaegesa wanaweza kukumbuka habari za kula mpozile. Sasa kule ndio wanakataza habari za kula mpozile, na Biblia inaongea wazi kabisa, kulawiti, kufilana, wote hao hawataurithi ufalme wa Mungu. Asante.
Asante sana. Lakini hatukuishia hapo, tukataja vipigo ambavyo vinatokea mara nyingi katika jamii zetu, kwa familia, watu kupiga wake zao na hata kuvamiana katika maeneo ya ulevi, kupigana. Ni ukatili ambao tunapaswa kutoa elimu siku baada ya siku. Na tulitaja pia ulawiti kwamba ni ukatili kwa watoto, na tukataja mambo mengi pia, na tukaendelea kusema pale kwamba mauaji yameshamiri katika mkoa wetu wa Songwe. Ni ukatili pia, sio?
Ndiyo baba padre.
Ya ukatili. Lakini watu kwa nini wanaua watu wenzao pale? Tukajihoji sana, kwa nini mtu auwe mtu mwenzake pale? Akasema inaendana na ushirikina pia. Na nikakumbuka nikiwa Sange mwaka fulani waliniletea kichwa cha mtu pale, wakizani ninanunua wapate pesa. Si mnakumbuka hiyo?
Ndiyo baba padre.
Ya. Basi bwana, tukajadili kwa kirefu maneno hayo, tukaagizwa na kuagizana tukemee watu wasijiingize na kuamini ushirikina, inakuwa chanzo cha ukatili. Wana waingilia watoto wao, wanaua, wanafanya mambo mengi ya ukatili kwa sababu ya ushirikina na kupata mali, tamaa mbalimbali. Tamaa pia ilikemewa na ubinafsi na mambo mengine. Kwa kifupi tunaweza kuishia hapo, sio?
Ndiyo baba padre.
Tunawashukuru sana basi.
Asante.